Mheshimiwa Asia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini ujenzi wa shule 56 za michezo ujenzi utaanza kama serikali ambavyo iliahidi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mchakato umeshaanza wa kujenga akademi 56 katika shule zetu za sekondari na tunatarajia katika mwaka huu wa fedha ambao tunaoendea, Mheshimiwa Spika, endapo bunge lako tukufu watatupitishia fedha, tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa kuanza na shule hizo.
Mheshimiwa Mwakagenda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyo changamoto wenzangu walivyosema, sisi mapromota wa ngumi, wachezaji wetu wa ngumi hawana maeneo ya kufanyia mazoezi. Ni lini serikali itajenga maeneo ya mazoezi ya mabondia wote hapa nchini Tanzania?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakagenda Sofia bondia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika viwanja hivi ambavyo nimevisema na tunategemea kujenga Dar es Salaam na Dodoma ambavyo viko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, hivi viwanja vimezingatia michezo yote. Indoor games pia zimezingatiwa pamoja na ngumi.
Mheshimiwa Mwakagenda, hizi ngumi kuna siku utazipeleka sehemu isiyohusika itakuwa balaa naona. Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, ni takriban mwaka mmoja umeisha tangu Rais atoe maelekezo kwenye wizara kufanya marekebisho ya viwanja nchini, lakini hadi sasa hakuna kiwanja kilichofanyiwa marekebisho kupitia wizara. Ni ipi kauli ya serikali? Kwa sababu hali ya viwanja nchini ni mbaya na bado wana michezo wazidi kuweka matumaini kwenye serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi. Ni kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sanga mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sisi wizara tunashirikiana na wadau mbalimbali kurekebisha viwanja. Hivi ninavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Spika, tunakamilisha maridhiano na Chama cha Mapinduzi ambao wanamiliki viwanja nchi nzima kwenye mikoa, vile viwanja vikubwa, na tunategemea tutaanza ukarabati wa viwanja hivi, na mwaka huu unaoanza Mheshimiwa Sanga tutaanza na viwanja 7, zaidi ya bilioni 10 tumekwenda kutenga kwa ajili ya ukarabati hivi viwanja.